Jaribu kukutoa pale maskani kwa sababu pale nzi wengi. Alafu sukari ndogo. Mwana bwana, mimi katika mtu ambaye nakuaminia wewe, ndio maana nikamwambia mwanangu, twenzetu nyumbani, kuna issue nikakupange. Lakini issue ambayo nimekuitia hapa ni kuhusiana na yule mtoto mmoja anaitwa Habiba, sijui Habiba.
Habiba. Nafahamu huyu anakaa chumba cha kati.
Wa chumba cha kati. Ehe. Sasa ndo hao hao. Sasa kikubwa ambacho nimekuitia wewe, nimekuchukua kama ndondo. Ehe. Sasa huyu Habiba kuna siku moja hivi mimi nilipanga naye deal nikaingia naye ndani. Sawa? Lakini tulivyoingia ndani kule nikajua labda mechi mzee itaenda dakika 90. Mwanangu nimepigwa za uso sekunde 30 chali.
Chumba cha kati.
Alafu sasa nataka kumwambia mbona mimi nimetoa hela ndefu, alafu inakuwaje sekunde 30? Oh, ndio ishakula kwako.
Alafu mimi nakwambia mtoto na wadai. Alafu mwanangu yani hapo ndio umefika penyewe. Yaani kwenye swala kumkomoa yani hapo umefika. Nadhani mwenyewe umeangalia maskani, umeangalia maskani ukaona kabisa kwa kumkuta kwa kumpelekea nani?
Ndio.
Tunda.
Nikasema pale maskani nani mwenye afya zake? Nani pale namuonaga kila karanga zikipita naagiza.
Kwa ni mwanangu.
Nikaona bwana wewe Tunda Mwenga.
Ya hapa mwanangu kama vile namba 9 yani kwenye mpira. Yaani mimi zangu tu kutupia.
Na mimi wewe ndo nakuelewa. Yaani wewe mwanangu, yaani wewe sio dakika 90, wewe dakika 120 unamaliza, matuta unamaliza, wachezaji wote wanamaliza mpaka kona, mpaka sasa kupigwa faulo tena wewe ndio nitakukubalia mimi.
Yaani kwa hiyo mwanangu yani hapa. Ah! Mwanangu unanikubali vizuri.
Sawa sawa.
Wale dawa yao bwana Mkongo.
Mkongo.
Biashara imeisha.
Ah! Na hilo na hivi ninavyokuambia tayari mimi nishamzimisha.
Acha masiara.
Ndio maana nimekuja kukuchukua wewe mwanangu, mimi nifanye malipizi. Mzee wa upako.
Ah!
Njoo mwanangu kutoka pake.
Msomi, we msomi. Msomi.
Mbona makelele kama mpiga debe asubuhi asubuhi kali yako posta?
Napiga debe. Mimi ningekuwa ni mama yako kweli, ungeniheshimu. Lakini mimi si mama yako. Usingenifanyia yote haya.
Yapi hayo?
Ulikuja kwangu mimi kuniita mimi, mama, njoo mama na mazungumzo nawe, nikakukubalia. Ukaniambia mama, mimi nataka binti kazini kwangu, mimi meneja, nataka yule binti sijui nini wa Kitanga, mimi namtaka niwe mke wangu sijui nini, nikakukubalia. Leo ukamfanyaje yule mtoto wa watu? Ulitaka kuoa au ulitaka kuua?
Mama, unaniambia mtu mmoja au unahutubia muadhara?
Sio kama nahutubia mhadhara, nimechukia.
Maana unatumia nguvu nyingi katika kusema kiasi kwamba mpaka msukumo wa damu unabidi
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, nimechukia. Bwana ungeniambia ukweli mama, hivi na hivi hivi na hivi, lakini unakuja unaniongopea mimi. Mimi mama mwenye nyumba, miaka mingi uko humu ndani, leo umemchukua binti wa watu, umekwenda sijui unathubutu kubaka. Wewe si binadamu wa kawaida, wewe shetani.
Sasa mimi nilichokuwa nakifanya kwa yule mwanamke ni kulipiza kisasi, wanaita malipizi. Yaani kama katika movie la Commando Johnny.
Kisasi?
Jeni kashakamatwa sasa. Anodi ndo kashampiga mtu kiwiko kwenye ndege, kashazimika, kaenda kafungua liparachuti kwa chini kadondokea kwenye maji. Anarudi downtown kwenda kufanya malipizi, wanasema kulipa kisasi, kwenda kumuokoa sasa Jeni.
Ile ndio biashara yake. Huwezi kufanya chochote, ile ni biashara yake. Na anavyopanga yeye mwenyewe ndio hivyo hivyo. Huwezi wewe kufanya labda unavyotaka wewe. Ile ni biashara yake. Leo unasema kwamba kwa nini usingeniambia? Kwa nini usingeniambia ukweli?
Meza flash ni hivi, yule mtoto sio mtoto. Wewe unavikana vile kile ni kijeba. Umeona bwana, from Congo Brazzaville Kinshasa, katika wale watu ambao wanaitwa small and down people. Watu ambao kikaa kwenye nyasi huwaoni, lakini ni umri wake ni mkubwa kulingana na matendo yake, sio kwa kumuona, matendo ndo makubwa. Kwa sababu gani? Mimi yule mtoto tulikubaliana kabisa aingie humu ndani kwa short time. Sisi wazee wa jiji ambao tunalijua hili jiji vizuri, short time ni masaa haya 3 mpaka masaa 6. Kinachotakiwa usimalize siku. Lakini yeye anataka kujifanya mjanja sana, kaingia in this room kwa sekunde 30. Sekunde 30 nimemgia shilingi 20,000. Namwambia, "Oh, wewe mbona unanifanyia vitu kama hivi?" Ananiambia, "Oh, wewe mwenyewe ruti ndogo, ruti ndefu, pumzi ndogo." Maana yake nini? Una kitu chochote, upo kama nguruwe tu, mafuta mengi, una ulimi. Wakati analetea michezo, yani analetea michezo ambayo mimi siwezi. Mtoto na michezo.
Mtoto mtoto mdogo lakini mtundu. Mtoto mtundu ule mwone vile vile anaweza kuzima moto kwa vile vile unavyomuona vile. Sasa mimi kwa sababu nimejijua kabisa kweli mimi pumzi sina za kumudu yule mtoto. Amenionea sana. Nikaenda kuita ndondo.
Ndono ndio nini?
Ndondo.
Ndono ndio nini nakuuliza wewe?
Ndondo, yani kama timu yako haina uwezo wa kuhimili timu nyingine, unaenda kuchukua wachezaji katika timu nyingine ili iweze kuja kukusaidia mashambulizi yawe mazuri. Na kweli ndondo nilienda kuchukua mimi namba 9. Nikipiga kule cross imo. Nikipiga kona imo. Yaani mwanangu yeye ni kichwa paja. Yaani hata ngoma ukipiga penalti, kipa akirudisha tu ujue goli lingine.
Nisikilize wewe msomi, usijitie kwamba una akili nyingi.
Ndio. Yeah.
Yule binti kulalamika kama huna pumzi, kama huna pumzi kweli ye, afanyeje? Nisikilize wewe. Unajiita msomi, si msomi kitu. Jina limezaga mtaani kwa msomi, msomi, huna usomi chochote ila ni uhuni uliokuwa nao.
Sio mimi hela yangu, mimi uchungu wa hela yangu 20,000 sasa hivi masiala. Kuna wafanyakazi huko wanafanya kazi ndani wanalipwa shilingi 30,000 kwa mwezi. Yeye shilingi 20,000 tu sekunde 30. Alafu naambia tuendelee, na ananiambia haiwezekani. Sio tumekubaliana raundi moja, wewe raundi moja, wewe nimetafuta kwa mbinde.
Umesikia wewe? Ila ni uhuni uliokuwa nao. Sasa nakwambia hivi, yule binti ushayakanyaga. Yule binti keshaumia. Yule binti sijui umefanya nini, sijui umembaka, sijui umefanya nini. Yule binti kaenda polisi.
Eh?
Kaenda polisi na maaskari watakuja sasa hivi, wote watajaa hapa, watakuja kukamata wewe.
Mama wewe kenda polisi, polisi.
Wewe usijitie mwendawazimu, unasikia?
Kenda polisi kule kulala bure, kula bure, siogopi polisi.
Uogopi polisi eh? Sasa utaacha kila kitu kilichomo humu ndani. Nakwambia utakiacha kila kitu kilichomo humu ndani, utaondoka humu ndani na utakwenda kunyea debe. Sikuogope haki ya utaenda kunyea debe.
Sawa. Na kwa taarifa yako mamangu, nikupandaka nikwambie kitu kimoja leo. Kuna sehemu nishatafuta nyumba sehemu nyingine, maana hapa chumba kidogo joto unanionea. Yaani mimi kama mtoto wa kuku nipo kwenye yai. Kwa hiyo nilichokiamua nimeenda kutafuta nyumba nyingine ambayo ina nafasi, kuna sehemu ina hewa kabisa. Kwa hiyo naita gari na ama leo hii.
Sawa. Lakini niambie.
Nilitaka nikwambie asubuhi, lakini nimechelewa, kwa taarifa nakufikishia sasa hivi.
Mimi ndio Zuki J Kilo. Hakuna mwingine, fala mkubwa.
Wewe ndo Zuki J Kilo. Na mimi ndo naitwa Msomi Msolopa Ganzi. Kilo 13, wewe sije kilo 1, mimi kilo 13, kindaki ndaki. Wewe uite maaskari tu ufunge geti, funga geti lako. Mimi nipo hii nyumba kabla mabanda wani hujajenga. Najua kuanzia msingi wa kwanza mpaka wa mwisho. Wewe unajua ndani kwako kama kuna andaki? Unajua kama kuna andaki? Sasa wewe tengeneza masuala yako alafu uone kama utanipata. Eti oh, vitu vyako visitoke ndani. Vitu vyangu visitoke ndani kuna kitu gani? Kuna kitanda na godoro tu, sina sofa, sina kitu chochote, na kidumu changu cha maji kwa hapo cha lita 5 ndo nachotamba nacho. Ndoo ya kuogea ni ya kwako. Pumbavu, nataka kuniambia kitu gani? Tuone sasa nani anakomolewa. Yaani ukija hapo nakuta patupu. Mwenyewe anakuambia ukiona manyoya ujue kashaliwa. Kasi.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Ndio hili jamaa lenyewe.
Huyu hapa.
Unaniona?
Kwa hiyo bwana wewe umejiona kama paka eh?
Huyu hapa.
Ndio huyu. Mbona alivyojificha? Anajifanya paka hivi. Maana paka anaweza kukaa kwenye nguzo hivi. Sasa kichamato tu. Yeye anajua huku kote umuoni ndio huyu. Umejificha mwenyewe.
Mimi jamani naamini kabisa kumsingefika, ila kwa sababu ya unoko, unywanywa, umbea wa huyu bwana.
Wewe nenda na mama mwenye nyumba ndani. Wewe ndani. Unaleta mambo ya ajabu wewe. Watu unaleta mambo ya ajabu mambo gani?
Amesahau hajui kama serikali ina mkono mrefu lakini sio kama wa shetani.
Mwambie huyu.
Mgambo usinipige marungu. Uongo.
Tulia.
Serikali ishakataza.
Tulia.
Serikali imekataza na mshaonekana kwenye mitandao. Usinipige marungu mgambo.
Lina kariri ile.
Sio kukalili yule.
Wewe nenda bwana.
Twende bwana wewe.
Mambo gani mnafanya?
Kale katoto kadogo hivi tuwaache.
Tuongee basi.
Mama mwenye nyumba iko ndani na wewe twende.
Peleka ndani, peleka ndani huyo.
Hakuna cha kwako. Tangulia mbele uvae shati wapi? Uvae shati.
Shati.
Nimejipangia.
Wewe tangaza wenzako wote. Wenzako chumba cha kati tunaingia kwa timing. Chumba cha kati watu zako walikuwa wanaingia kwa timing, wana swim, wana bang, wana ambush. Wanatulia. Lakini wewe utena unachukua unahamisha. Unaona kama tipu kokoto, tipu mchanga. Isuzu unabinua tu. Alafu unaweka kolabo. Kwa nyimbo gani sasa? Eh? Mambo ya ajabu. Takiwa utulie.
Wewe na sukari kidole.
Sasa leo ni ndani ya debe. Unamwaga debe, unamwaga kojo. Kaniambia nini wewe? Nenda! Bwana mtoto wa mbonde kaenda karudi mnene. Na hivyo ulivyo na mwili huo ukikutana na mwanake mbonde.
Ukirudi unakuwa mnene kama ule bwana.